Mgeni mambo?
Karibu.
Asante.
Habari ya wapi hiyo?
Ya Vingunguti.
Sehemu gani Vingunguti? Kumbe ni kwetu. Sehemu gani?
Kwa Pela Pela.
Kwa Pela Pela. Ah, kwa Pela Pela sita upande huo makaburini au upande huo kwenda huku Makaburini eh?
Makaburini.
Aha.
Unaonekana kama mama.
Ni mama,
Ni bibi.
Ni bibi.
Ni bibi.
Super dada.
Super dada wa kazi.
Lakini yeye ni super mama.
Utakuwa super mama.
Yeye ni super dada.
Kwa kweli.
Ni mama.
Ni mama pia eh. Na mama bibi.
Majina yako?
Jina langu naitwa Hadija Miji Maulidi.
Mwenyeji wa wapi Bi Hadija?
Aha, Hadija.
Ni mwenyeji wa mkoa wa Pwani Kisarawe.
Kisarawe.
Mzalamu mwenzangu wewe. Wakwai kule Kisarawe.
Uko Mbwisi kabisa.
Ah, Mbwisi. Jamii yangu mimi kose kwangu huo. Kumwangu kose.
Kufika lini gwe?
Mimi wangu kwa kidogo basi, kwa manya kidogo basi.
Ai, kidogo basi nyewe kola hano kufika kumwangu.
Basi kidogo basi wake wa kwanza. Kidogo basi. Mimi ndo msukuru wake wa kwanza.
Ovita we.
Mimi ndo kuna uvizi ndo kulongela kweli. Ija yubu kwa manya, yubu mpiga mganda.
Nonjua.
Ndo babu yangu unozala babangu mimi mzazi.
Kulonga kweli?
Ndo kumanya
Ni Morogoro kahama tena.
Kumbe gwe wa ukae.
Mtwara na Morogoro kashahama.
Ana tabu.
Ana tabu ndogo.
Kwa mimi kule ndo ukae bwana.
Hadija.
Kwa hiyo Mbwisi kwangu kabisa.
Kwako Mbwisi.
Kabisa mimi hapa leo kifanya kikao bebeda. Nochola Mbwisi.
Uchola Mbwisi.
Nochola Mbwisi.
Kweli?
Sio hata tutamzika wapi? Morogoro, Mtwara,
Nime kila siku nawaambieni. Mimi kwa baba yangu kule ndo kiumeni kwangu.
Tutakoma.
Na kwa maana leo kesho nikiondoka napelekwa kiumeni kwangu.
Ndo kunaitwaje Mbwisi?
Mbwisi.
Mbwisi.
Bi Hadija, karibu EFM, karibu kwenye Uhondo.
Asante.
Tupo kwenye pishi la Super Dada.
Asante.
Hizi taarifa za kushiriki ili shindano umezipata wapi? Umezipataje?
Mimi nimezipata kwa mama.
Bosi mama.
Bosi mama.
Alikuwa habarishaje?
Alinihabarisha akanambia kuna pishi ambaye watu ambaye wanaopika, yani vyakula vile ambavyo mtu anakula mpaka anajisikia.
Ndio.
Yaani mimi napika manjumati aina mingi tu.
Acha bwana wewe.
Hadi Mbwisi
Mbwisi hiyo, Mbwisi kijiji.
Ninapopika mimi huwezi ukajua kama nimetoka Mbwisi. Utafikiri hata Mzanzibari hawezi kuona ndani.
Bwana ukae bwana usilongele miyangu la leo. No.
Kweli kabisa nakuongea.
Miyangu nokobeta mimi yangu nobeta nionje leo.
Manake nini nakutendea kila kinu.
Vyose.
Ukitaka baga, ukitaka pizza, ukitaka katlesi,
Okay.
Pizza,
ukitaka andazi, ukitaka biriani. Yaani biriani yangu mimi ukila kila siku utakuwa naota.
Wacha we. Una muda gani kwa huyu mama?
Na miaka kama 30.
Umedumu.
Super dada wa kazi. Miaka
Ngoja kwanza, bosi mamako anaitwa nani? Maana tuseme tu huyu mama.
Anaitwa Samila.
Samila.
Samira.
Samira nani? Ni Samira Samila.
Ni Samira.
Samira.
Samila.
Samira nani?
Jina lake.
Majina kamili. Muona miaka 30 jina kamili.
Jina kamili?
Naitwa Samira Jabir.
Samira Jabir.
Jabir. Maneno kutamka hayo. Sasa.
Ili la baba la husband.
La baba.
La baba.
Okay.
Okay.
Samira Jabir. Umeishi naye miaka 30.
Mingi sana. Mama hongera kwanza.
How? Yaani umewezaje kukaa miaka 30?
Yaani toka wao ni wadogo mpaka nimeanza na mama.
Hata mimi nimehisi huyu atakuwa kamlisi.
Nimeanza na mama Mama yake na mkwe wake.
Mama yao.
Mimi nimemlea mume wake toka akiwa mdogo.
Amemlea mume wangu toka mdogo.
Mume wako mume wake huyu?
Mume huyu. Tangu mdogo nimemkuta hajaanza shule, ameenda shule, ameoa mikononi mwangu, amepata watoto, sasa hivi ana watoto 4.
Ah, sasa wewe bibi.
Huyu ndo mkewe. Kwa hiyo na yeye umemlea na watoto wake.
Na watoto wake na yeye tunazidi kuendesha upendo.
Ala. Wewe una familia?
Historia
Mimi na familia.
Uliolewa, una watoto ama?
Na watoto na wajukuu.
Hapa pazito.
Mbona hapa historia kama tamu?
Wewe mwenyewe hapo ulipo una familia yako, una mume, una watoto.
Na familia. Na watoto.
Lakini umekaa kwenye hii familia kwa miaka 30 toka wenyewe wadogo.
Toka na mimi bado niko msichana bado na
Bado kigoli mwali.
Kwa hiyo ina maana uliolewa ukiwa tayari uko ndani ya kazi.
Nimeolewa niko kabla sijaolewa nilikuwa kabla baada ya kuolewa tukazungumza na mwenzangu, bwana maisha yenyewe unaona hivi na hivi na hivi. Basi ngoja kidogo nende nikatafute ajira.
Riski.
Basi nikaingia nikapata mtu nikamuuliza, akanambia bwana kuna kazi sehemu fulani utaweza kazi za ndani? Nikamwambia mimi ni mwanamke nitaweza. Kweli nilipoingia nikajaribu, nikawa kama ni mama tu wa kusafisha nyumba, kutandika, kutayarisha vitu vya watoto. Basi baadaye tulipofikia kama mwaka mmoja na nusu, yule bosi wangu akanambia utaweza kuingia jikoni? Nikamwambia mimi mwanamke.
Nitajaribu.
Mm.
Baada mfanyakazi wake kuiba na kuondoka.
Mm.
Alimwibia, alikuwa chori huyo.
Ambaye ndo alikuwa mpishi.
Ndio.
Yeye akaondoka, akanambia mimi sitafuti mtu.
Wewe ulikuwa na majukumu tofauti na ya upishi, wewe ni usafi.
Mimi nilikuwa labda nikiingia jikoni nikusaidia kusafisha au kumkatia vitunguu kama atakutengeneza sambusa, namkatia, labda anatalisha talisha vitu afu mimi naendelea na shughuli zangu zingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanambia basi sasa hivi utaingia jikoni, wewe utakuwa kama ndo mtu wa jikoni, utaweza?
Mm.
Nikamwambia nitajaribu. Basi nikaingia jikoni, akaanza hichi hichi, tukaanza kuelekezana,
Vikanoga.
Mhm.
basi mpaka nikawa fundi sasa.
Kwa hiyo ina maana vyakula vingi umejifunzia hapo. Na inaonekana ni familia fulani ya Kiarabu Arabu hivi.
Ni vyakula vingi.
Sio ya Kiarabu Arabu, Waarabu wale, yule dada pale.
Ni Waarabu, unafikiri kama wewe unaenda kupaka poda kwa Maznati? Huyu vipi dada?
Yule dada si unamwona?
Sasa hivi wewe unarudi kwenye rangi yako asili.
Uhondo.
Dada unaingia katika nyumba, unawakuta watoto, unalea mpaka wanakuwa watu wazima, wanaoa, wanakuwa na familia, unaendelea nao wale watoto, naye mtoto anapata watoto.
Wanaoa
Ina maana nawe umejukuu, si ndio?
Nishajukuu.
Umejukuu watoto wanne, unaendelea kulea. Jinsi gani unavyoishi na watu vizuri.
vizuri.
Na pia tunasema hivi, unapoingia katika hizi kazi kuwa na malengo, si ndio? Kuwa na malengo, kwa sababu unavyoishi na wale watu vizuri, wewe upo kazini yes, lakini pia upo kwenye nyumba yao tayari, wewe ni mwana familia.
Familia.
Kikazi utatritiwa kikazi, kifamilia utatritiwa kifamilia. Ndio maana mtu anaendelea mpaka analea hadi watoto wanaokuja kuzaliwa tena. Na namsikia mama hapo anasema yani huyo ni mzuri kwa watoto, yani watoto wanampenda nini. Kwa hiyo hizi kazi zifanyike kwa malengo. Ukienda kwenye family nzuri, sio watu wote ni wazuri. Kuna mabosi mama vichefuchefu.
Ah, kabisa wapo.
Ehe, vichefuchefu hapakaliki ukai. Lakini ukipata bahati ya kukutana na familia nzuri na upendo, dumu.
Kaa.
Kaa. Kama una malengo tofauti basi yasimamie bila kubugudhana na watu. Wengine mpaka muibe nyumba za watu, mwanze kupelekwa polisi. Jamani.
Wengine si kuiba tu, maneno maneno, yani yuko hapo lakini ana maneno maneno, mara kaenda kupeleka maneno kwa jirani huyu, katoka hapa akapeleka maneno kwa jirani huyu. Yani utulivu hana.
Utulivu hana, uaminifu hana, tabia njema hana. Sawa, tuendelee na dada Hadija. Dada Hadija Miji, na yeye mwenyewe tayari ni mke, mama. Una watoto wangapi binafsi?
Mimi na watoto wanne nilobaki nayo na wajukuu wanne.
Kwa wajukuu wako?
Watoto wanne, wajukuu wanne.
Mtoto wangu wa kwanza ana watoto wawili, mtoto wangu wa pili pia ana watoto wawili.
Ah, wengine wawili bado.
Wengine mmoja anasoma yuko chuo, mwingine yeye ni mama tu anafanya, anajifundisha fundisha ufunzi, ndio wa mwisho wa kike.
Umeingia kwenye hii family ukiwa bado binti, mpaka umepata watoto, mpaka umejukuu.
Ndio. Ndio.
Kwa kazi hii hii ndio umeweza kusomesha mpaka watoto.
Hiyo hiyo.
Tusimulie sasa, kuna dada huko anataka kuelewa haya mambo yanaendaje.
Yaani nimeingia kwenye kazi nikiwa ni msichana mdogo tu. Yaani nimeanza kazi kama kwa upendo tu, nikawa naona kazi ngumu kwanza. Lakini kila siku zinavyokwenda zinavyorudi najikaza hivyo hivyo. Hakuna kazi inochukua nyepesi nyepesi. Lazima kazi kidogo pitie magumu. Lakini nikirudi nyumbani sasa, kesho nitaenda, lakini kaka sasa acha niende. Basi nikaenda mpaka nikashika ujauzito. Nashukuru niliposhika ujauzito, nikakaa na mimba yangu mpaka ilipofika miezi 7. Bosi akaniuliza nataka kupumzika? Nikamwambia hapana, naendelea bado na nguvu. Nikafanya mpaka imefika miezi 8 kama na nusu. Akanambia wewe umechoka sasa. Kazi yako ya jikoni kutwa unasimama, mara utengeze manda, utengeze sambusa, utengeneze sijui nini, unachoka, spring roll, mimi naona pumzika. Pumzika kama miezi mingapi kajifungua, ukishamaliza utarudi. Kweli alinipa hela ya kwenda kukaa nyumbani. Nikaenda kukaa nyumbani nikajipumzisha, sikuchukua muda mrefu nikajifungua. Nilipojifungua mtoto wangu nikakaa naye, baada ya kufika miezi 2 akaniuliza utaweza kurudi kazini tena? Nikamwambia basi ngoja nitafute mtu kwanza amzoee mtoto. Kweli nikatafuta mdada, nikatafuta mama mtu mzima ambaye naye mwenye familia. Nikamwambia nitakuwa nakuachia mwanangu. Akasema sawa. Nikawa namwachia mwanangu, mimi naenda kazini, narudi saa nyingine usiku, usiku kuna sherehe, nachelewa saa nyingine mpaka saa 10 au alfajiri.
Alfajiri.
Nikirudi nyumbani namuosha maziwa, namnyonyesha mtoto. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kwenda na kurudi, sio ile ya na mpaka sasa ni ya kwenda na kurudi pia.
Naenda na kurudi, na kurudi, mpaka nikazaa mtoto wa pili, nikaja nikazaa mtoto wa tatu,
Hapo unakuta yeye wakwenda na kurudi anadumu, kuna wanaokuja pale pale wakulala wakai.
mtoto wa nne.
Hawakai.
Ni wengi tu wanakuja wanaondoka, mimi wananiacha. Nikazaa mtoto wa nne, nikazaa jumla nimezaa watoto wa 8.
Wanne wako wapi?
Wanne bahati mbaya nimezika.
Ah, walifariki. Okay.
Walifariki. Mwanangu mmoja alipata ajali na dada wa kazi.
Alipataje?
Aliungua moto, yani dada wa kazi alimwacha mtoto na jiko la China na chemka chungu cha ugali, mimi niko kazini. Na mwingine badili yake wa miaka 4 alikuwa amekaa pembeni. Sasa yule dada wa kazi akaenda nje kuongea na mwanaume.
Eh?
Kaitwa nje. Akaenda akaongea na mwanamume nje, yule mtoto wa kutambaa akaenda akavuta jiko, ile sufuria ya ugali kamfunika.
Mama.
Sasa yule mdogo ambaye badili yake ile aliposikia kelele akanyanyuka kwenda kunyanyua ile sufuria mchina ukazipuka, naye akaungua.
Mama, mama, mama.
Ndo ambaye huyu sasa hivi yuko chuo yeye.
Ah, huyu ambaye yuko chuo aliungua tu, lakini ndugu yake ndo alifariki.
Aliungua pamoja na ndugu yake, lakini yeye bahati mbaya mwenzie alifariki, yeye tukamuuguza, Mungu akatupa heri akapona.
Aisee, pole sana.
Asante.
Yaani yeye akiwa anaenda kufanya kazi za ndani mwenyewe alikuwa anajua mumeajiri msichana mwingine.
Ana
Na huku kwetu hakubali mtoto hata ukuti mtoto hata amepata hata alama.
Simulie basi hapo, kaa hapo hivi.
Yaani huku unalinda watoto wenzio kwako wewe anapata.
Yaani nalinda watoto kama roho.
Kaa hapa tusikie.
Njoke hapa.
Nalinda kama roho watoto wa watu. Yaani
Bosi mama anatuambia ehe.
Yani mama akija kule nyumbani anapata masaibu, lakini huku kwetu yani ukimwachia mtoto hata alama huwezi kumkuta na mtoto.
Yeye kule nyumbani anapata masaibu.
Anakuwa mwangalifu, anakuwa akili yake yote inakuwa kwa mtoto.
Yaani makini mno. Yaani ni kama mama mwenye mtoto wake.
Sana sana sana. Mi nilisafiri, nilienda Mwanza, mamangu alikuwa mgonjwa. Basi nilimwachia hii nyumba yangu na mtoto wangu mdogo, lakini yani sikumkuta mtoto sana kasoro, wala mtoto hakuwa hata anamkumbuka mama. Anakuwa makini sana kwa watoto kushinda hata mimi mama. Mimi naweza nikamwacha mtoto hata nisikumbuke kitu, lakini yeye kama akiwepo kwenye nyumba hawezi kukubali mtoto anakumbuka saa ngapi mtoto anatakiwa kula, saa ngapi mtoto anatakiwa maziwa, saa ngapi mtoto mchafu.
Yaani uko sensitive sana na watoto.
Yani utamkuta mtoto mzuri kushinda hata wewe mama mwenyewe unavyokaa naye.
Utu uzima dawa nawe.
Ah, utu uzima dawa kiukweli.
Sana. Na amelea pia wajukuu wengi kwa kwetu pia amelea maanake mama mkwe wangu ana watoto 4 na wameoa, wamezaa.
Wote kawalea.
nalea.
Okay. Ah, kwa hiyo huyo alikuwa ni mfanyakazi kwenye nyumba ya familia.
Ndio.
Familia wote wanaolewa.
Si ndio alikuwa alianzia kwa mume wa huyu, walivyokuwa wote wameoa, yeye ndo akabaki na mume wa huyu hapa, naye kazaa watoto
Nimeelewa sana.
Miaka 6 nyuma ndo nimekuwa naye mimi.
wanne wote.
Ah, miaka 6 nyuma baada ya kutoka kwenye family sasa.
Nyuma. Baada
Na bado anakuja na kuondoka.
na mpaka anakuja na mpaka leo anaweza yuko kwangu. Lakini wifi yangu anaweza akamuita, akaenda kwa wifi yangu, akamka asubuhi mwenyewe akaenda akafanya kazi zake. Au mama mkwe wangu akamuita, kuna kazi, kuna pirika pirika, manake famili zetu unajua.
Na yenyewe tena tumepika hiki, tumepika kile.
Na mpaka leo hata kwetu nikiwa na msiba chochote anakuja dakika tu, hata watu 500 hapo mtapikiwa chakula. Wala hana.
Kashakuwa mpishi tena.
Mradi mwekee vitu haraka haraka.
Okay. Inaonekana una mchango mkubwa sana kwenye hii family for miaka 30 mpaka upo huku.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu anasikia, anajisikia vizuri kukushirikisha, kukuita, kufanyaje kufanyaje.
Sana.
Ni kitu gani kikubwa ambacho family imewahi kufanya kwako? Kama dada, kama mama, kama bibi sasa hivi, ni kitu gani ambacho umekiweka moyoni?
Kweli bado hasa kile kikubwa kabisa kunifanyia cha moyoni bado, ila nashukuru kwa vile mwanangu yule alivyofaulu, niliomba msaada. Mimi mwenyewe sina uwezo kweli, niliomba msaada, jamani mtoto wangu amefaulu, naomba mnichangie japo aende shule kwa sababu anaenda form 5, siwezi kumsafirisha kwenda Moshi. Kweli walinisaidia kiasi kilichokuwepo, nikampeleka mwanangu akaenda Moshi.
Hicho ni kikubwa, elimu hiyo.
Nashukuru kwa alhamdulillah, ameenda amesoma mpaka amemaliza form 6, bahati nzuri amefaulu naye yuko chuo sasa.
Yuko chuo. Kwa walikushika mkono.
Anaendelea. Nashukuru kwa hilo.
Umesema ulikuwa una maradhi ya mguu, ukaenda mpaka India. Uliendaje?
India nilienda baada bosi wangu alikuwa anauguliwa na mama yake. Kwa hiyo wakasema hatuwezi kwenda kukaa kule bila wewe, nani atapika, atafanya nini? Kwa hiyo na wewe mwenyewe una tatizo, bora tuende wote, sengine kama utaweza kupata bahati ukachikiwa na mguu wako.
Mguu wako.
Nikatoka nao kweli tukaenda India. Kwa yule mama alikuwa anaumwa na matatizo ya kansa, tukakaa naye kama miezi 6 hivi. Yule mama akawa amepata nafuu. Kwa hiyo alinichukua na mimi akanipeleka hospitali, daktari akanicheki cheki, akasema huwezi kuna nini kwa sababu mguu wako hauna tatizo, mbona unaonekana, tunaweza tukakufanyia operation.
Unaweza tukaua kabisa ukashindwa hata kusimama.
Kautibua.
Kwa hiyo bora tu utumie dawa. Unaweza ukarudi kidogo kidogo ili mradi unasimama ufanye shughuli zako.
Kwani India wamesema mguu hauna shida?
Hauna shida.
Wenyewe wataalamu.
Huku pia ulihangaika kidaktari Tanzania.
Huku nilienda kidaktari, nilienda Muhimbili, Msasani, Hindu Mandali nilienda.
Mambo yetu nao ulienda mkono wa kushoto kule kwenye labda unaweza kushangaa ndugu yangu, nakwambia kweli nakulongela.
Mambo yetu ndio hivyo nahangaika.
Ija kinyamkela au mwanambago labda kushika nyoka.
Mpaka India wamemcheki wakamwambia mguu hauna tatizo.
Ya kinyamkela hiyo nasema kuna sangida kuna koba la marehemu bibi, koba la marehemu
Huko si ndo tunakoendaga.
Hamna kose nitenda hivyo.
babu. Vyose utaenda.
Ila sasa tatizo
Sasa hapo umetuacha. Kose nitenda ndio ni
Haya vyote hivyo kafanya lakini
vote nimefanya.
kweli.
Uswahili nini na nini, natumia dawa za aina mbalimbali. Huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia umekanyaga kitu kibaya, huyu atakwambia umefanya hivi. Basi ndio hivyo hivyo natumia dawa, lakini mafanikio hasa kabisa sijayaona.
Uhondo. Uhondo.
Mgeni wetu Bi Hadija ndio mpishi wetu. Sasa ngoja tuje kwa ndugu majaji. Leo nianze na Swebe. Hebu Swebe anza.
Bi Hadija hongera, umepita.
Leo tumebahatika kuwa na Bi Hadija peke yake, maana tunakuwa na wawili.
Asante.
Sasa sijui mnasemaje. Kwanza hakutuambia ametupikia nini, labda arudie.
Kwangu mimi sawa.
Kuna jambo lilitokea.
Sawa.
Ule wali unaweza ukasema ameleta wali, acha useme yeye mwenyewe, maana si wali wa kawaida.
Ule naitwa pilau ya mboga.
Ala.
Ndio ile pilau ya mboga ile.
Ile ni pilau ya mboga na kuku yangu ile naita limoni.
Lemon.
Lemon chicken.
Chicken lemon.
Na vile viazi vangu naita viazi vya roast.
Viazi umetisha.
Viazi ni vya roast.
Kuna kachumbari nayo ilikuta ina jina lake tusikie.
Kachumbari kama kachumbari ile ni pilipili nimekutengenezea roast ili mradi upate ladha ya kula chakula.
Kuchachusha.
Imetaka kufanana na sambaro kidogo.
Na sasa mbaro mimi naiweza.
Ule wali unapikwaje?
Ule wali nakata vitunguu na vikaanga vitunguu vangu haviwi vyekundu. Yani vinaregea.
Vilegee tu visibadilike rangi.
Vikishalegea mboga mboga zangu natayarisha kabisa, nakata karoti naweka pembeni, nakata beans naweka pembeni, Fresh beans.
Fresh beans zile.
Nachukua njegere naosha naweka pembeni, nishakaanga vitunguu visharegea, naweka njegere kwa sababu njegere ni ngumu. Naweka njegere, naendelea kukaanga, naendelea kukaanga, naweka mdalasini kidogo, iliki kidogo, bizari nyembamba kidogo, nakaanga. Naweka karoti, naweka beans. Naendelea kukaanga, naendelea kukaanga, naendelea kukaanga mpaka nikishakisha vitu vangu vimesha anza kulegea. Kishalegea tayari, nachukua kitunguu saumu kidogo, tangawizi kidogo, nachanganya.
Unaweka.
Nikimaliza tayari naweka pembeni, nachukua nazi kama moja. Nazi ya nani?
Hiyo hiyo tuendelee.
Nazi moja nachukua, naichuja, naitia mle kwenye vitu vangu ambavyo vishalegea. Nikishatia tayari, basi nangojea kishachemka lile tui, yani nakuwa nishapima, yani mchele wangu na maji yangu yako size.
Na maji yako.
Naweka mchele wangu.
Ule mchele.
Nachukua nafunga foili, najisahau kidogo kama sipo, napunguza moto kidogo. Naacha wenyewe ni manjano kidogo.
Kale karangi ni karangi gani kale?
Kidogo. Yani nafunika, nangojea kama dakika 5-10, nageuza na upeleka mdomoni.
Sawa sawa. Pate ladha yako mwenyewe.
Najua raza, chumvi ipo, vitu viungo vimekorea.
Na vilikuwa vimekaa vizuri.
Sana sana.
Nachukua
Kwa hiyo kumbe ile ni pilau ya mboga mboga.
ile inaitwa pilau ya mboga, au kwa
Mimi nilikuwa naita wali tena. Umeona sasa?
Pilau ile ya mboga.
Waswahili wanasema wali maua.
Wali maua. Haya, tuje huku.
Mimi kwanza niseme asante sana Bi Hadija, chakula kimenitosheleza. Leo ndo nimekula
Hujapunjwa leo.
leo wastani. Sema kuku tu alikuwa mdogo. Umeona? Ila umejitahidi sana. Sema leo ndo nimekula pilau.
Ila yule kuku ni wa lemon, lakini pia umetumia maziwa mgando eh?
Hapana, sijaweka maziwa hata kidogo.
Hujatumia? Oh, okay. Maana amekaa kidogo kama tandoori chicken hivi.
Yani nimeweka masala danajilo, kitunguu swaumu, tangawizi.
Da Nigeria.
Yani nachukua sufuria, nishamuosha kuku tayari, ameshatakata. Naweka sufuria yangu, nachukua kuku, naweka nafasi katikati. Yani ile kuku anakuwa yuko pembeni. Katikati naweka nafasi. Nikishaka nafasi naweka viungo, naweka danajilo kidogo, naweka tangawizi kidogo, naweka kitunguu saumu kidogo. Naweka na rangi yangu ya limoni kidogo.
Chumvi.
Naweka chumvi kidogo. Kisha naweka sufuria frampeni jikoni, naweka na mafuta kama upawa mmoja. Yale mafuta yatachemka sana. Yakishachemka namwagia pale kwenye viungo pale.
Kwenye kuku.
Yaani kuku ana pale katikati pale.
Pale katikati pale. Kuku umemgawanyisha hivi.
Namwagia pale kwenye viungo. Nikishamwagia naanza kumix. Na mix, nasubiri kama dakika 10, kama sina haraka, kama dakika 10, 15, yani viungo vikae kwenye kuku kidogo.
Mara pake.
Kisha kwa tayari naweka foili namweka kwenye oveni kama dakika 5. Nikishamtoa kwenye oveni dakika 5 na kama namchoma kama dakika 5 au dakika 10 namtoa, nakoleza mkaa.
Unakuwa unamchoma sasa.
Namchoma sasa kwenye mkaa.
Hatari. Huo ubwabwa umenipa tip na hisi nitaujaribu huyu weekend.
Dada.
Mimi kwa mara ya kwanza ndo nimekula ubwabwa wenye viungo vya kulegea mwanzo mwisho.
Kwa dada amepita.
Umepita. Kuku mtamu.
Pilipili tamu.
Nimegusa kila eneo.
Pilipili tamu, kachumbari tamu.
Misi kama dustbin. Vyote viliingia kwenye viazi rosti nimegusa, umeona bwana.
Viazi vimeungwa bwana.
Kuna sehemu kuna mtu mmoja alivyokuwa anapenda kula akataka tugombane kwa ajili ya kugombania ule mchele wenyewe. Umeona bwana, mchele nikasema huu mbona unatosha? Yeye akataka tuanzishe ugomvi lakini nikamsamehe. Kasimama hapo jirani yako.
Nitake radhi.
Wewe unagombania kula, wewe utafikiri ulagi.
Swebe nitake radhi. Umenisikia kwa kitu?
Unanitiaga aibu kwenye kula.
Umri wako na umri wangu nashangaa mtu mzima wewe hujagombana na mtoto kama mimi. Utukiuliza tunagombana nini unaweza kusema nini?
Unanitia aibu. Wewe chakula kweli cha kugombania kile?
Dadangu kuwepo mama mkala kachumbari unaweza kusema kabla na minyoo.
Nimesema mimi kaa dustbin nitaweka chochote tumboni kwangu.
Sasa kilichokuuma kuja kuongea kwenye mic nini?
Sina tatizo. Wewe ni kilichoniuma ulivyotaka kugombania ile sahani uondoke nayo peke yako.
Kwa hiyo mnagombania na chakula cha dada.
Ule ni urafi.
Muulize yeye, mimi mtoto nyumbani kwangu na
Chakula kwa ule utamu lazima huyu alikuwa analeta fujo.
Lemon chicken.
Wewe wafahamu mchezo.
Uhondo.
Hapa nilikuwa namwambia Dadija kwamba uliingia familia ya wanaokijua chakula, mapishi yamelala hapo. Miaka 30 umefuzu na wewe ukaenda kuwa hodari.
Yeah.
Yeah, mimi nimeonja chakula na niseme tu kila chakula kilikuwa kina taste yake. Nililianza kwenye pilau. Ilikuwa ni pilau nini anasema pilau mboga.
Mbeo la mboga.
Yes, ilikuwa tamu, inavutia.
Tuseme vegetables, vegetable pilau, mboga mboga.
Yes. Yeah. Ehe. Kwa hiyo ilikuwa inapendeza, ina taste. Na nilipokuja kuonja zile mbatata, kama uliziona zile mbatata za rosti
Sema viazi.
Huu si Mzanzibari wanaita mbatata.
zimetupiwa na kotmiri juu, kama umeziona zilikuwa zina taste yenyewe. Lemon chicken lemon ilikuwa tamu yenyewe.
Imetupiwa na pensilini.
Haya, ile nani?
Imetumiwa nini?
Na pensilini ile kotimili na hii pensilini.
Haya, ile imekuja na nani pale, kama umeona ile pilipili yake yenyewe ilikuwa nzuri ya roast na kaundimo fulani, kachumbari yenyewe ilikuwa mwa.
Ina kaundimu fulani kalimao.
Yaani kila chakula kilikuwa kina taste yake na kilikuwa kitamu. Amebalance chumvi vizuri.
Na vyombo vilikuwa vina muonekano mzuri.
Vyombo vilikuwa unajua ukila chakula nacho chombo. Vyombo vilikuwa vizuri, amebalance chumvi vizuri, sio kwamba labda chumvi ilikuwa nyingi ama ilikuwa haitoshi. Ilikuwa iko standard. Kwa hiyo dada, hongera.
Chakula kilikuwa kitamu. Unajua watoto wanasema ni wapishi, lakini mpishi mzuri ni yule anayejua kutoa ladha.
Mkono wenye ladha huo.
Kwa mkono wako una ladha. Mi mpishi mzuri najua chakula kitamu.
Ha!
Mkono una ladha.
Ha! Huyu dada jamani hana hata uoga. Wewe umesha kupika nini? Chai yako kutiatia marangi tu ajifanya wewe unapika.
Haya, ndugu yake mtu.
We Filipe.
Nani mimi ni malizia basi.
Filipe Nyusi.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, Waukae hujaniangusha.
Rais huyo.
Ongeeni kinyumbani.
Hujaniangusha, kila kitu kwanza kiko vizuri.
Ongea kinyumbani basi.
Unaona vizuri eh?
Kuna wasikilizaji sio kabila yao, kama mimi mwenyewe siwaelewi.
Naweza nikamwambia nguku hapo sielewe. Unaona vizuri, kwa kila kitu kiko sawa. Unaona vizuri, yani kwamba mimi nilichokipenda mule kitu kimoja ambacho mimi kimenogea sana. Mimi napendaga kila siku Sofia na Dina na huyu bwana mkubwa Jau namwambia kwamba mimi naujua wali.
Kuku itakuwa.
Wali naupenda wali ambao unatafunika. Unaona vizuri? Sio unakula wali tata madiba kwenye mwiko unajua nini? La, wali haukai kwenye mwiko. Ukijua mtu mpishi, wali haukai kwenye mwiko. Ukiuchambua wali unamwagika wenyewe. Kwa hiyo ukiona wali umekaa kwenye mwiko, unaona vizuri?
Wewe unakuwa bado wewe unakuwa bado mchele. Usifanye mchezo na mchele wali wewe.
Ukiuona wali bado umeganda kwenye mwiko, ujue wewe la umezidisha maji, unaona vizuri eh? Kwa hiyo inakuwa ni tata madiba. Kwa lakini wali wako Dina boko boko sawa sawa. Lakini Dina anapokuwa anapakua pale, yani wali unakuwa unauona mchele mmoja baada ya mwingine unafanya nini? Unachambuka. Kwa hiyo bwana hapo mimi hapa. Lakini bwana cha mwisho zaidi ile mipilipili mirefu ya Wahindi. Haki ya Mungu. Mipilipili imeshazoea pilipili kama zile wakae kuzionaga kwetu pako kwenda kuzika makaburini. Ndio zinaotaga zile. Tunazitaga kiswaswa. Lakini huku mipilipili ya Wahindi. Basi hatari ndugu yangu. Balaa tu. Kikweli kabisa mimi nilikuwa kama jaji kiherehere, jaji mkubwa kupitia kwenye huu pishi la dada super dada wa kazi na bosi mama.
Hivyo ndio jaji mkubwa au kiherehere? Chukua cheo kimoja.
Mimi nimesema jaji mkubwa, jaji kiherehere, na kuteua rasmi kukusema kwamba wewe ndio mshindi wa leo hapa.
We ni kiherehere, jaji kiherehere.
Unaona vizuri eh?
Nifikiri washindani.
Na pia vile vile na hakika ukae.
Takutukwaza.
Nitafanya figisu zote za ujaji pale uweze kutaka kuchukua wewe.
Na utakuwepo siku hiyo.
Huyu tatizo anaenda sana kwenye nanili chanjo. Sije kwenda kuchanja.
Hapo wasalamu ujue ndo mafundi wa kuchemsha huu utundu wa kupika pika huu sijui umeutoa wapi.
Haya, bosi
Unafikiri kama sisi nyinyi Wanyamwezi?
Boss mama sio hapa, tunamalizia.
mama tunamalizia. Njoo malizia wewe, una neno lako.
Njoo mama, mama. Njoo, njoo mama. Kaa hapa upige neno lako. Mimi niko nje hapo.
Kwanza boss mama ameniambia hii ni mpishi mzuri wa biriani na Ijumaa hapa mtakula biriani kutoka kwa boss mama.
Hey!
Wewe, si ajabu kamuomba.
Kweli?
Si ajabu kamuomba.
Kabisa.
Asema mwenyewe.
So
Biriani kuku, biriani ng'ombe.
bebe. Si ajabu yule dada kamuomba.
Ehe, ngoja niongee.
Dada mbaba kaka za mama eh?
Mimi nimesema hapa ni wapenzi wa biriani, na katika wapishi wa biriani Tanzania hii mimi ni mpishi mzuri sana wa
Ndio. Wa biriani.
Tanzania nzima.
biriani Tanzania hii. Si vizuri kujisifia, lakini inshallah Ijumaa saa 6 hapa kila mtu ataletewa paseli yake, sio mambo
Hujaona wa kushinda.
We.
ya kugombania. Yawe haya
Biriani tege.
Ile ni story tu, sio kwamba waligombania kweli.
biriani. Kwa hiyo itakuja biriani ya kuku na mayai yake.
Wamegombania kweli wale wanaonekana.
Kaka.
Nakuja Alhamisi, siondoki mpaka siku nitakayokula biriani na kuku na mayai yake. Mimi siondoki Alhamisi.
Sofia nenda kliniki juu.
Huyu
Ijumaa Sofia enda
Ni
aendege tu, wewe
kliniki.
muda wake kwenda kuangalia watoto maendeleo yao.
nenda. Wewe nenda.
Dada huyu kila Ijumaa huwa anaenda kuangalia maendeleo ya watoto wake.
Mimi lete mimi.
Kwa hiyo Ijumaa pia ni siku ambayo Friday sisi tutakuwepo hapa.
Alafu bosi mama ananiconvince turudishe biriani Friday yetu ile ya Ijumaa.
Kwa kweli. Ameniambia hivi unauza eh?
Mimi nafanya biashara ya chakula. Nafanya biashara ya chakula miaka 7 sasa.
Okay.
Wapi?
Niko napikia hapo hapo nyumbani na supply.
Alafu na supply.
Unapikia pale Upanga kwa hiyo.
Ndio, napikia Upanga alafu na supply lunch zaidi, lakini pia tunakuwa na jioni tunakuwa na vitafunio Upanga hapo hapo, na inshallah soon tutafungua kimgahawa chetu kidogo kidogo kwenye kona
Upanga hapo hapo.
Mashallah.
ya kwenda Regents.
Okay.
United Nations Road ukiwa unaelekea Regents pale.
Mimi nitakuwa balozi kuja pale kwa kula na kukupostia.
Inshallah.
Usiongeze maneno mengi. Tusubiri lini?
Ijumaa kwanza.
Ijumaa. Jamani, dada Hadija asante sana, dada Samira asante sana, boss mama ndani ya Uhondo, muwe na wakati mwema na muwe na alasiri njema.